Na kijamii, ni lazima taifa liwe na watu wenye lishe na afya bora ambao wana uwezo wa kufikiri, kutenda na kufanya kazi kwa bidii. Hivyo juhudi hizi na nyingine ni muhimu kuwa endelevu ili kutuwezesha kufikia malengo. Naomba niwakumbushe pia katika mkakati huu ambao tunaendelea nao wa mwaka 21/22 mpaka 25/26. Najua mkakati uliopita tuliwacha kina baba kidogo. Na mnaona hata katika mjadala huu utafuatilia akina baba nao wajadiliwe. Akina baba ni sehemu muhimu sana ya kupambana au kuboresha lishe kwa makundi yote ambayo tunazungumza. Wao tukiangalia mila na desturi zetu tunafahamu wao wanatoa miongozo mingi inayohusu matumizi ya fedha. Sijasema matumizi bora ya fedha, nimesema matumizi ya fedha. Wanaweza wakapeleka kwenye vipaumbele ambavyo havizingatii lishe ya familia. Na lishe tunayozungumzia hapa, nimetaja makundi haya, kundi mojawapo ni watoto wadogo, tena kuna watoto wachanga ndani, lakini kuna wajawazito na kuna watoto ambao kwenye umri wa kuzaa, kuna makundi maalum. Makundi haya ukiangalia, yawezekana sio vipaumbele vya akina baba, ambao wakati mwingine kwenye mila na desturi zetu ndio wanaongoza familia hizo. Utakuta wao vipaumbele vyao ni ujenzi wa nyumba, ununuzi wa ardhi na miradi mingine ya kiuchumi. Na matumizi yake sio kuboresha lishe, ni kuongeza mtaji wa familia na kuongeza assets za familia. Msipohusisha kuweka vipaumbele hivi katika chakula ambacho tunazungumzia lishe, yawezekana bado tusitatue tatizo. Naombeni sana hili tujadili pia katika kikao hiki. Sawa jamani? Ndugu washiriki, naomba nisome takwimu hizi. Takwimu hizi ni za zamani kidogo, lakini zinaleta uwezo wa kufikiri pia tunakwenda wapi. Hizi takwimu za mwaka 2018 ambazo pia tulizitumia katika kuandaa mkakati wetu mpya. Takwimu zinaonyesha kuwa hali ya lishe nchini inaendelea kuimarika kutokana na kupungua kwa viwango vya utapiamlo kwa baadhi ya viashiria. Mathalan, kiwango cha udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambacho ndiyo kiashiria kikuu cha utapiamlo kimepungua kutoka asilimia 34.7, hii ni mwaka 2014, hadi 31.8, huu ni mwaka 2018. Ndani ya miaka 4 tumepunguza angalau kwa asilimia kama asilimia 3 hivi. Yaani the maximum you can do ni asilimia hii moja, yaani utapunguza kwa asilimia 1. Kwa maana yake sisi tumefanya vizuri, tumepunguza kwa asilimia 3 kama pointi 1 hivi. Kwa hiyo tumefanya, tunaungana na mikakati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye kama mwenyewe ni champion wa lishe Tanzania, aliyekubali kuingia mikataba na wakuu wa mikoa, kuangalia kila mkoa, kila wilaya, kila kata inaweka mikakati ya kupambana na afua za lishe katika kuondoa viashiria hivyo vya udumavu, upungufu wa damu, vidonda tumbo na vitu vingine vyote. Hii lazima tufurahi kuwa tunafanya vizuri. Lakini lingine tunasema kwa pamoja sasa, kupungua huku bado tuna changamoto kwenye idadi ya watoto walioathirika na udumavu ambao takriban watoto milioni 3. Milioni 3 sio ndogo. Na kama unataka ujue sio ndogo, hawe mtoto wako katika hao milioni 3. Yaani akiwa mtoto wako, mtoto wa ndugu yako, yaani wa karibu yako, ujue maana ya udumavu ni nini. Utamuona mtoto jinsi alivyoathirika. Kwa hiyo watoto milioni 3 sio wadogo katika nchi, hasa hii ambayo tunahitaji wananchi wenye afya bora. Na watoto wakiwa na udumavu, athari kubwa inakwenda kwenye kukua kwenye akili. Kwa hiyo unaweza kufahamu kabisa watoto hawa wakiwa katika kipindi chao cha kukua, wakiwa na changamoto ya upatikanaji wa lishe bora, hatima yake kukua kwenye akili itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima tupambane na lishe bora ili watoto hawa wapungue, wasio milioni 3 au hata kama moja au wasio hata mmoja. Na Kuna mikoa takriban 11 ambayo pamoja na kuwa na asilimia ndogo ya udumavu, bado idadi kubwa ya watoto waliodumaa ipo. Mikoa hiyo ni pamoja na, msishangae, Dar es Salaam ipo, Kagera ipo, Kigoma ipo, Mara ambapo leo tunafanya mkutano wetu, watatupa uzoefu changamoto hiyo inasababishwa na nini, tukiwa na mstahiki meya yuko hapa na mwenye watu wake. Lakini hata makao makuu nayo ipo, makao makuu ya nchi Dodoma ipo katika mikoa nane, mkoa wa Geita na huko Tanga, Ruvuma, Mbeya, Morogoro na Tabora. Kwa mikoa hii tuna changamoto hiyo ya udumavu. Ndugu washiriki, ukondefu pia kimepungua kutoka asilimia 3.8 mwaka 2014 hadi 3.5 kwa mwaka 2018. Ingawa tunategemea takwimu hizi zitabadilika mwanzoni mwa mwaka 2023 baada ya kupata matokeo ya utafiti uliofanywa mwezi Machi na mwezi Julai mwaka 2022. Kuna tafiti hizi zinafanyika na mwaka huu nadhani mwezi Desemba huu inawezekana tukapata taarifa. Sasa tuko optimistic kidogo kuonyesha kuwa inawezekana kutakuwa na